Wafanyakazi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale wamesema inashangaza kuona maeneo hayo ya serikali yamecheleweshwa kupatiwa hatimiliki ili yawe endelevu kwa historia ya nchi kwa vizazi vijavyo. Wakizungumza wakati kamati ya maendeleo ya wanawake, habari na utalii ya Baraza la Wawakilishi ilipofanya ziara kwa idara hiyo, wameshauri maeneo hayo kufanyiwa matengenezo ili kuingiza mapato zaidi kwa serikali kupitia utalii.
Kusema kweli kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya upatikanaji wa hati kwa idara yetu. Kuna kuwa na ucheleweshaji mkubwa kutoka idara zinazosimamia ambao ni idara ya ardhi, idara ya mipango miji, idara ya upimaji. Michakato yetu inachukua muda mrefu, inaweza kuchukua kati ya mwaka na miaka miwili mpaka kuipata hati moja. Unakwenda wakati mwingine unazungushwa, wakati mwingine unaambiwa barua haionekani. Kwa hiyo na hii inachangia kuvamiwa kwa baadhi ya maeneo kutokana na sisi kukosa hati.
Divisheni ya makumbusho hii nayo ni moja kati ya kitengo vikubwa vya idara, ambapo divisheni hii ya makumbusho inajishughulisha na shughuli mbalimbali za makumbusho, kuanzishwa kwa makumbusho, kusimamia makumbusho, kuhifadhi vitu mbalimbali vya kihistoria na utamaduni, lakini vile vile kuendesha tafiti mbalimbali zinazohusiana na historia na utamaduni wetu.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata amewataka viongozi wa idara hiyo kutoa taaluma kwa wafanyakazi wake sambamba na kuandaa utaratibu wa kutoa risiti ili kudhibiti uvujaji wa mapato.
Pia tunapongeza mnafanya kazi vizuri, lakini mapato bado yako nyuma sana. Kwa hivyo sisi kamati yetu tunaomba tu kwa dhati kabisa jitihada iongezwe ili mapato ya serikali yapatikane.
Inakisiwa kuwa kati ya maeneo 80 ya magofu ya kihistoria yaliyopo Zanzibar ni matano tu ndiyo yenye hati miliki, hali inayoweza kuleta migogoro kutokana na uvamizi. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.